Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Diva the Boss, mmoja kati ya wafanyakazi wa pale WCB. Tunamfahamu Diva ni mwanahabari ambaye yupo kwenye industry kwa muda mrefu sana na ameshawahi kuswitch sides mara kadhaa tokea watu wafahamu. Ni kwamba zamani kabisa alikuwa yuko very close na Diamond Platnumz, lakini Diamond bwana alivyokuja kukiwasha Clouds wakagombana na timu nzima ya Clouds Media, ni kwamba Diva akaswitch akaamua kuwa karibu na Alikiba. So Diva na Alikiba waliiva kwelikweli, walikuwa ni watu wa karibu sana, lakini baadaye akaanza kumtukana Diamond, akaanza wakagombana na Kiba, Kiba mpaka akamuita Kigagula na vitu vingine kama hivyo. So at that time ni kwamba Diva akawa yuko very close na Harmonize, akawa anamsifia sana Harmonize kwamba ndo msanii bora hapa Bongo na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadaye alivyoacha kufanya kazi Clouds, ni kwamba Diva akaanza kumsifia Diamond Platnumz. Umeona eh? So Diva alimsifia sana Diamond and then at the end of the day ni kwamba akaanza kuwakandia wasanii wengine waliobaki, yani Kiba na Harmonize. Sasa jambo ambalo limekuja kuhappen bwana ni kwamba Diva akaajiriwa Wasafi and then maisha yakaendelea. Nadhani yuko peace na kila mtu kwa sasa, lakini of course tunaelewa kabisa kwamba anafanya kazi Wasafi, kwa hiyo yuko badi badi na Diamond Platnumz. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba kuna issue ambayo imetrend huku mitandaoni, ambayo hii ni issue ya utata kati ya Harmonize na Mwakinyo. Bwana, kuna pambano ambalo nadhani nataka liandaliwe kati ya Harmonize na Mwakinyo, lakini bado halija take place. Umeona eh? Na bado hatujapata mwafaka halisi kwamba ni tarehe ngapi watapigana au tayari wameshaanza kufanya press conference kulizungumzia hilo rasmi, lakini Mwakinyo tayari ameshapata mpambano na msanii na mpambanaji mwingine, boxer mwingine kutoka nje ya Tanzania, kutoka huko Ghana. Umeona bwana, kwa hiyo kuna boxer kutoka Ghana anataka kuja kuzichapa na Mwakinyo. So Mwakinyo akafanya press conference, ambapo katika hiyo press conference ya Mwakinyo bwana akamzungumzia Harmonize kwamba anamuita Chimanogo. Umeona bwana. Sasa hii issue ya Mwakinyo akamsema sana Harmonize na nini, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Harmonize. Harmonize aka replay katika Insta story yake kwamba hataki Mwakinyo amzungumzie huko kwenye hiyo press conference kwa sababu alipo Mwakinyo, wakati Mwakinyo anafanya hiyo press conference ilikuwa inafanyika Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo Harmonize akaclaim kwamba yeye alipo Mwakinyo ambapo anafanya hiyo press conference na waandishi wa habari alikuwa anapajua, kwa hiyo akimzungumzia vibaya anaweza akatimba pale akakinukisha. So hivyo ndivyo alivyokuwa anazungumza Harmonize. Harmonize kama vile alikuwa anamchimba biti Mwakinyo. So Mwakinyo yeye amezungumza vitu vingi sana, na katika vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba amemtishia amani Harmonize kwamba atampiga mpaka apoteze maisha pale pale ulingoni. Lakini vile vile ni kwamba amechukizwa, Mwakinyo anadai kwamba amechukizwa na kitendo cha Harmonize kutaka kuingia katika upande wa ngumi, kitu ambacho watu wametengeneza majina yao, watu wana experience nacho, watu wanakitumia kama chanzo cha income, wanaendesha maisha yao kupitia mchezo huo wa ngumi. Lakini vile vile ni kwamba ngumi ndio kitu ambacho wao wamejenga heshima kubwa sana ya nchi na kwao wao wenyewe binafsi. Bwana, sasa kitendo cha Harmonize kutoka kwenye upande wa music na kuona kwamba anaweza kapigana na boxer mwenye jina kubwa kama Mwakinyo na mwenye history kubwa kama Mwakinyo, ni kwamba Mwakinyo ameona kama vile ni disrespect, yani kama vile ni dharau. Ameona kwamba labda boxing ni kitu cha kawaida tu, mtu yoyote anaweza akafanya from nowhere, mtu anaweza akaingia kwenye boxing na akafanya vizuri na akapigana na watu ambao wana experience ya miaka mingi. So hivyo ndivyo ambavyo Mwakinyo alivyolichukulia hili swala la Harmonize kutaka kuingia kwenye upande wa boxing. So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini sasa akaulizwa swali Mwakinyo, moja kati ya maswali ambayo nadhani watu wengi sana walikuwa wanataka kuona Mwakinyo akijibu au kusikia Mwakinyo atajibu nini, ni kwamba Mwakinyo bwana aliulizwa swali kwamba kwa nini umelipokea kwa shamra shamra sana au umelivalia njuga pambano lako wewe na Harmonize, lakini kuna boxer mwenzio ambaye naye pia ana experience, naye pia ana heshima kubwa tu hapa mjini au hapa Tanzania, na ameandika historia nzuri tu kwenye upande wa boxing kwa nchi ya Tanzania, ambaye anafahamika kwa jina la Twaha Kiduku, ambaye yeye pia alikuwa anataka kupigana na Mwakinyo, lakini Mwakinyo ameonekana kama vile anampotezea fulani hivi, hataki kupigana naye, lakini alivyokuja Harmonize moja kwa moja, Mwakinyo yuko very interested kupigana na Harmonize, lakini kwa nini asipigane na Twaha? So Aliulizwa hiyo issue kwamba kwa nini amemkwepa Twa au kwa nini alionyesha kwamba hayuko interested kabisa na kupigana na Twaha Kiduku tofauti na ilivyo kwa upande wa Harmonize, au ameona Harmonize ni kitonga kwa sababu hana experience na uhakika wa kumpiga kiurahisi tofauti na Twa. So Mwakinyo alijibu ile swali vizuri. Umeona eh? Mwakinyo bwana amejibu ile swali vizuri tu kwa jinsi ambavyo mimi nimeangalia ni kwamba jamaa alijibu kwa point. Akasema kwamba the way ambavyo mapromota au mameneja wa Twaha Kiduku walivyo approach timu yake yeye Mwakinyo hakupendezwa wala hakuvutiwa kabisa na hilo pambano, kwa sababu kwa mujibu wa Mwakinyo bwana amezungumzia issue ya price na price sio kwamba labda eti amefocus sana na mambo ya hela kwamba eti ukimpiga mtu fulani yani mnapigana mshindi anachukua kiasi fulani cha fedha. Hapana, hajafocus hivyo, lakini price always huwaga inaleta value kwa boxer mwenyewe. Umeona bwana. Kwa hiyo boxer akipigana kwa mamilioni ya fedha manake inampa hata thamani huyo boxer pia. Tofauti na boxer akipigana kisa labda kwa kiasi kidogo cha fedha, inaonekana kwamba huyu boxer njaa au namna gani vipi. Sasa kwa mfano akatolea mfano pambano ambalo anaenda kupigana hivi karibuni ni kwamba Mwakinyo anapigana na bondia kutoka Ghana ambaye ameshawahi kupigana mapambano ambayo ameshawahi kulipwa mpaka dola 500,000 ambayo ni sana kama bilioni 1 ya Kitanzania. Kwa hiyo huyu ni bondia ambaye ana thamani, ndio maana Mwakinyo akawa interested kupigana naye. So huyo bondia, hiyo mechi inatokea hivi, ita happen hivi karibuni kati yake yeye na huyo Mghana. So kwa upande wa Twa aliona kwamba walikuwa wanatakiwa wapigane alafu mshindi atachukua gari. Umeona? Kwa hiyo Mwakinyo akaona ni masiara, ni kama vile fedhea kwake aweze kapigana kisa gari. Umeona? So hiyo ndio point ambayo aliitumia Mwakinyo. Lakini kwa upande wa Harmonize amesema kwamba Harmonize amekuja na dili zuri kidogo, ni kama milioni 200, which sio kitu kibaya. Kwa hiyo ndio maana Mwakinyo amekuwa yuko interested na hilo pambano lake yeye na Harmonize. Kwa hiyo nadhani wadau ambao walikuwa wanataka kujua kwa nini Mwakinyo yuko interested kupigana na Harmonize na sio Twaha Kiduku ni hivyo. Kwa hiyo Mwakinyo ameangalia, ameona kitu kina thamani na pia vile vile ana sababu ya kupigana na Harmonize kama vile kumfundisha adabu kwa mujibu wake yeye mwenyewe alivyosema, ndio maana amefanya hivyo. Sasa Diva ametia neno kuhusiana na huu mpambano wa Harmonize na Mwakinyo. Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hivi, ameposti hiyo, ameweka posti ya Mwakinyo na the way ambavyo Harmonize alivyokuja kujibu hapa chini, alafu akaandika kwamba kuna posti ya Harmonize aliandika kumjibu Mwakinyo kwamba mwambieni asiniongelee, I'm not in a good mood today. So Diva amekuja ameandika kwamba hivi huyu Harmonize anajikutaga nani? Alafu akamtagi Harmonize kisha akamtagi Mwakinyo akasema kwamba Mwakinyo, nionyeshe huyu mtu ulingoni. Ninyoshee huyu mtu ulingoni. So hivyo ndo hayo ndo maneno ya Diva, amemwambia Mwakinyo amnyoshee huyu mtu ulingoni, asituchukulie poa watu wa Tanga. Unajua Diva yeye kwao ni Tanga, Mwakinyo pia ni kwao ni Tanga, ndio maana amemwambia Mwakinyo. Kwa in short ni kwamba Diva yuko upande wa Mwakinyo, amemwambia Mwakinyo amnyooshe Harmonize asichukulie poa watu wa Tanga. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.